Mimi ni Ole Matope, mwendeshaji simba wa jamii ya Kimaasai. Jina la hadithi: Ole Matope, mpanda simba. Ole Matope alikuwa shujaa maarufu wa jamii ya Wamaasai. Tofauti na wengine, yeye hakuwa tu mchungaji wa ng'ombe, alikuwa mpanda simba. Alifundisha simba kutii, kuwalinda watu na kupambana na wanyama wakali. Watu walimsifu kama Mshikamano wa Wanyama. Kila asubuhi kabla jua halijachomoza, Ole Matope aliinuka kutoka katika kibanda chake kilichojengwa kwa miti na nyasi. Aliwapiga kofi simba wake watatu, Njoroge, Amani na Paa. Walimjibu kwa mgurumo wa utulivu. Hii ilikuwa ishara ya uaminifu wa muda mrefu. Siku moja habari zikamfikia, kundi la wavamizi lilionekana karibu na mto Enkai, mahali ambapo mifugo walikuwa wakichungiwa. Bila kusita, Ole Matope alipanda juu ya mgongo wa Njoroge na kuelekea porini kwa kasi. Simba wake wengine walifuata nyuma kwa wepesi na uaminifu wa ajabu. Wavamizi walijaribu kupambana, lakini hawakuwa tayari kwa mapambano ya simba waliopangwa. Kulikuwa na mapigano makali, lakini hakuna hata simba mmoja wa matope aliyekata tamaa. Kwa muda mfupi, uwanja ulijaa vumbi, sauti za ngurumo na mayowe ya hofu. Wakiwa wamejeruhiwa na kushindwa, wavamizi walitoroka. Lakini ghafla, kutoka kichakani, simba wa mwituni waliibuka. Walikuwa na njaa, wakali na wenye hasira. Njoroge alisimama mbele, macho yake yaking'aa kwa ari. Matope alishuka na kuangalia wanyama wake kwa utulivu. "Hatupigani kwa hasira," aliongea kwa sauti ya chini, "tunalinda familia." Pambano lilianza upya. Lakini mara hii kulikuwa na kimya cha heshima. Simba wa matope walipigana si kwa chuki bali kwa ujasiri. Mwishowe, simba wa mwituni walikimbia. Baada ya mapambano hayo, kijiji kilikusanyika. Watoto walipiga makofi, wazee walibariki na wanawake walicheza kwa furaha. Ole Matope alisimama mbele ya jamii akiwa amechoka lakini mwenye furaha. "Siri ya ushindi," alisema, "si nguvu ya simba bali uaminifu wa moyo."